Kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu 2024 na 2025, tumeona vyema kuzungumza na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa, nikimaanisha wenye viti. Moja kati ya mafanikio ambayo wao kama wao wameweza kuyapata toka wamekuwa ndani ya uongozi wao na kabla hawajaweza kuhitimisha nafasi zao hizi, wazungumzie moja kati ya changamoto ambazo wao binafsi wamekuwa wakizipitia. Tupo katika kata ya Magaoni A jijini Tanga nchini Tanzania kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi hawa, lakini alikadhalika kuweza kuzungumza na wananchi. Moja ya yale ambayo wameweza kuwafanyia viongozi hawa ni yapi?
Kwa majina naitwa Hassan Musa Masokola, mwenyekiti wa mtaa Magaoni A, kata ya Magaoni, halmashauri jiji la Tanga. Ndugu mwandishi, changamoto tunazokumbana nazo hususan mwenyekiti. Tangu nilipochukua mwenyekiti wa mtaa nikumbana na changamoto mbalimbali, hususa za wananchi, mambo ya kijamii, ya kiutendaji kwa ujumla. Changamoto mojawapo niliyokumbana nayo, wenye viti tunafanya kazi katika mazingira moja magumu sana. Wenye viti kweli tunapewa vitendea kazi kama kaunta buku na kadhalika, vitu vingine, mafaili, lakini kwa kweli ofisi ni changamoto mojawapo ya ofisi. Wenye viti tunafanya mazingira magumu, hatuna maofisi. Lakini sasa tukiuliza unaambiwa wao serikali kwenye mchakato wa kufanyia kila wenye viti wawe na nini na ofisi, ili watendaji wa mitaa warudishe kwenye ofisi hizo. Tangu mwaka 2020 mpaka 24 naondoka leo madarakani, nategemea kuondoka. Tuliambiwa mwaka 2023 mwezi wa 7 mwaka wa serikali huenda ofisi zikahamia za watendaji wa mitaa wote waje huko mitaani kwenye ofisi zao za mitaa mkishikiana wenye viti. Lakini mpaka leo ni changamoto moja bado. Lakini mpaka sasa tumepata taarifa serikali inakusudia halmashauri ya jiji la Tanga ifikapo mwezi wa 7 2024 kuwahamisha watendaji wote wa mitaa, baada ya kukaa kwenye ofisi ya kata, sasa warudi kwenye mitaa yao. Kila mtaa utakuwa na ofisi, halmashauri itagharimu kuwalipia. Lakini tangu hapo kwa kweli kuna changamoto, ilikuwa hatuna ofisi. Kwa hiyo tunakuwa sisi wenyekiti wafanya kazi majumbani, hatuna vikalio vile, ni shida. Ukiona mwenyekiti ana ofisi kama hapa mlipofika kunitembelea hapa, hii ni ofisi ya mtu tu ambaye tumepanga, inatakiwa tunadaiwa kodi za pango, na ni changamoto moja. Mwenyekiti hana mshahara. Mwenyekiti kama sio wenye viti, tunabahatika wenye viti kidogo hapa mjini, halmashauri ya Tanga kidogo, halmashauri kidogo inatupa kama kaposho, asante, mimi niseme kama ka asante, ambao hata shilingi 50,000 haifiki, tunapewa shilingi 25,000 wenye viti. Na hiyo ilikuwa ni kero moja tumejaribu kuilalamikia sana. Wenye viti wafanya katika mazingira magumu, ofisi hatuna, posho zenyewe ni ndogo, 25,000 hiyo, lakini mwenye nyumba naye anadai nini? Kodi yake ya pango. Kwa hiyo tukumbana na changamoto mbalimbali, lakini ukiangalia elekezi ya serikali, tunatakiwa wenye viti wahudumie wananchi, umhudumie mwananchi. Mwenyekiti ukisema bwana niweke tangazo kwamba angalau kuhudumia ofisi shilingi 2000 kwetu bwana kwenye mikutano yetu ya wananchi, lakini si kisheria, mwenyewe atakiwa umhudumie. Inafika wakati sasa mwananchi anakuja ambaye sina pesa hata 2000 kuchangia pango hapo, mimi sina 2000, inabidi ufanyeje? Umhudumie. Mwisho na siku ukikuta mwenyekiti una mzigo wa madeni ya pango. Ndio maana wenye viti katika wenye viti 181 halmashauri ya Tanga wengi wanafanya hizo ofisi zao majumbani mwao kutoka changamoto hiyo. Lakini jingine, tunafanya kazi masaa 24, mwenyekiti ulali, lakini elekezi ya serikali, serikali inaelekeza watumishi wa umma wanafanya serikali mwisho saa 9:30 mpaka saa 10, aza wewe wanafunga ofisi zao. Lakini mwenyekiti wewe huna cha kufunga ofisi. Kuta mwananchi anakuja saa 5 za usiku mbele anataka barua utambulisho na kwenda uhamiaji. Mwananchi yule ukimwambia sasa uhamiaji ofisi imefungwa, unaenda usije kesho. Lakini wananchi wetu wa Kitanzania hawezi kukuelewa. Kwa mwenyekiti hanifanyi nini? Hayanitendea haki. Hii inakuwa ni wimbo mwisho wake sasa inakwenda unaonekana mwenyekiti ni mbaya. Kwa tunafanya changamoto ni nyingi. Mwizi kakamatwa saa 8 za usiku, unaitwa saa 8 za usiku, unatoka mwenyekiti wapambana nayo. Ukiangalia mwenyekiti huna ulinzi na usalama. Japokuwa ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama ni wewe mwenyekiti na katibu wako mtendaji wa mtaa ndio nini? Ndio ambaye ndio katibu wa ulinzi na usalama wa mtaa. Lakini mtendaji hakai eneo hilo. Kwa maana jambo lile wewe na wajumbe wako mnapambana nao jambo lile, ukiangalia hamna silaha, hamna mlinzi. Kwa kweli hiyo ni changamoto sana. Lakini mwisho na siku tunaenda kwenye kikomo. Kuna mambo mengi ya kijamii tunashiriki, mambo ya jamii kama hivi.
Watu wakifariki, mwenyekiti ni sehemu ya kwanza kabisa kupewa taarifa hizo, na kweli inabidi ufanye uzishughulikie, na asilimia kubwa kuta unazishughulikia, mradi tupewe nini taarifa. Lakini changamoto nyingine sasa, lingine kabisa lingine ni hapa, tunaenda kwenye kikomo, mheshimiwa mwandishi wa habari, tunaenda kumaliza miaka yetu mitano, tunatarajia kuomba tena rai, lakini mpaka leo mwenyekiti anaachwa kama alivyo. Mwenyekiti anaachwa kama alivyo. Mwenyekiti hana hata kinu ya mgongo. Posho yenyewe ni 25,000, 25,000 kila mwezi, pia huipati kwa wakati, wapata ndani ya baada ya miezi mitatu au pia inapita. Na ninavyokuambia huu hivi sasa, huu ni mwezi wa 5 leo, tarehe 15 leo, tarehe 16 leo hii, posho yetu ya wenye viti pia bado hatujapata, ambao hiyo 25 pia hatujazipata ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo ni changamoto moja hapo. Kwa hiyo rai yangu nilikuwa naomba serikali, sisi kuna madiwani kweli, kuna wabunge, kuna mheshimiwa rais, nilikuwa naomba kupitia wao wenye viti wetu ambao ni madiwani wetu pamoja na wabunge wetu, wakienda kwenye vikao swahili waliongelea wenye viti wawaone sana. Wenye viti ndio watendaji wakubwa, kwa ajili kama mtendaji ni overhaul tu wa mtaa, hiyo mitaa yote, lakini kazi kubwa anafanya nani? Mwenyekiti. Mambo mengi utakumbana nayo. Kwa hiyo mwandishi wa habari, haya ndio ya kwangu. Naomba serikali iangalie kwa kina wenye viti. Tunategemea, maoni yangu, tunakwenda 2024 25. Baada ya haya wakakae waangalie wenye viti tuwaeke katika sehemu gani, tuwatengenezee kitu gani, ili nao kidogo wawe na ile hali ya kufanya hizi kazi hizi ambazo za kujitolea sehemu kubwa. Kwangu ni hayo katika changamoto.
Mwenyekiti, umenena vizuri sana.
Naam.
Kabla ya kumaliza uongozi wako, kuna changamoto yote ambayo ishawahi kutokea na hutokuja kuisahau katika maisha yako?
Naam. Changamoto ambayo imeshatokea kweli zipo. Zipo changamoto. Changamoto ya kwanza mtaani kwangu sintoisahau kweli. Kuna mwananchi mmoja aliuliwa eneo langu kule kiukatili sana. Ni mfugaji. Swali limeshughulikia mwanzo mpaka mwisho, lakini nashukuru jeshi la polisi limeshiriki kwa asilimia zote 100 pamoja na serikali yangu ya mtaa kwa ujumla, mpaka mkazi yule, maana aliuliwa akafukiwa akawa haonekani. Lakini nikashukuru baada ya kutoa taarifa jeshi la polisi wakafanya chini juu, wakaja na vitendea kazi vyote, mambwa nini na kadhalika, mpaka mwananchi yule akapatikana sehemu amefukiwa, kichwa kiko chini, miguu iko kwa juu. Kwa kweli mheshimiwa, tukamchukua mtu yule, serikali ikachukua kabidi tupewe mzigo tufanye tumzike mwananchi yule, lakini kwa bahati nzuri akafanyiwa shughuli zote za kidini, tukamhifadhi mwananchi yule. Lakini jingine la mama mmoja pia, tukio ilitokea nikiwa ndani ya uongozi wangu, sintosahau, mama mmoja naye aliuawa kikatili kwa kupigwa, kwa kupasuliwa kichwa. Mama mmoja ni muuza mabamia katika eneo langu, eneo ambalo la reli asset, la ambao sehemu ambao reli imechukua kwa wananchi walikuwa wakiishi kule eneo lile. Sasa eneo lile likawa nini? Ni pori. Kwa hiyo watu wote wanakimbia eneo lile kwenda kujificha. Na mpaka dakika hii bado swala eneo la reli asset kule linanipa changamoto sana. Mpaka tukafikia hatua reli asset wamechukua ile eneo kuwalipa wananchi wangu kuwaondoa, lakini mpaka kufanyiwa kazi bado halifanyiwi. Ndipo mwisho kwetu tukakaa na jasiriamali mbalimbali, tukaona tutoe maeneo watu walime lime angalau kuwe kweupe. Lakini kwa kweli nisikitike sana, shirika la reli sasa ilikuwa reli asset, lakini sasa limeondoka kwenye reli asset, ambao limechukua na serikali inaitwa TRC. Kwa kweli nisikitike mpaka hawana changamoto ya serikali ya mtaa hata kuja kuiona kwamba maeneo watafanya vipi yale, angalau kuyafanyia usafi. Ni changamoto moja wapo katika maisha yangu, sintoisahau. Katika mradi ule uliokuja wa pesa ya serikali milioni 400 kwangu Magaoni, nimenufaika na mradi ule tukiwa tumefanyia watu approved watu 613 ambao ni sawasawa na pesa serikali tumeingia kwetu sisi hapa Magaoni yeye shilingi milioni 79,690,000. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo katika kata yangu au katika mitaa tuliyofanyia changamoto kubwa, zoezi limekwenda vizuri, sasa iko hatua ya mwisho kwa wananchi kupatiwa nini? Hati miliki. Kwa hiyo hiyo ndio kero kubwa, wananchi wanaweza wataka nini? Hati zao. Lakini kuna changamoto iliyokuwepo, wananchi wetu tunajua baada ya kumilikishwa, unapomilikishwa ardhi, kipande cha ardhi tu kuanzia pale takiwa ulipe. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, wananchi wetu nao walikuwa nini? Hawajalipa swala la ardhi. Kwa hiyo wametoa ile nini? Asilimia zote za nini?
Ile ya nino ya ile changamoto kwamba watakiwa walipie ardhi kuanzia tangu walivyokabidhiwa kipande cha ardhi. Sasa wananchi wetu pale walijisahau, hawajalipa ile kodi, kwa hiyo wameletewa, wanaona wameletewa mrundiko mkubwa, lakini serikali makusudio yao ulipe 130,000 upatie hati yako miliki. Lakini ukiwasikia wananchi kwamba oh, mbona kuna pesa nyingi zimekuja, hakuna pesa zilizokuja zaidi ya yeye mwenyewe kujiwekea nini malimbikizo. Sasa kwa hili nilikuwa naomba ushauri wangu natoa, nilikuwa naomba serikali sasa kukuwa wananchi hao tumewafanyia approved. Kwa mfano kwangu mimi wa Magaoni, watu wamepimiwa viwanja mwaka 2004. Baada ya hapo watakiwa waanze kulipa kodi ya ardhi ambayo tunaita rendement, lakini baada ya hapo wananchi wengine walipa mpaka mwaka 2006, baadaye hawakulipa tena mpaka leo hii. Kwa hiyo ukiangalia mtiririko pale amepigiwa mahesabu kuanzia 2007 8 tena mpaka 2024, wakuta na mzigo mkubwa zaidi ya 400,000. Ukiongeza na imeongezeka kwa ajili gani? Mwandishi wa habari media ujue kabisa serikali ina utaratibu, kodi usipolipa kwa wakati kuna kitu kinaitwa penalty. Penalty ile sasa kuta mwananchi sasa, mbona kuna pesa nyingi nimeletewa, kumbe yeye alisababisha yeye. Sasa wazo langu mimi au maoni yangu nilikuwa naomba sasa kupitia nyinyi waandishi wa habari na sauti ipae kote mpaka Mheshimiwa Rais pia aione wazo langu au maoni yangu na wananchi kwa ujumla maoni yao, nimejaribu kukaa nao, walikuwa wanaomba basi angalau katika ile penalty waondolewe penalty, wabakizwe ile kodi nini iliyokuwa halali ya ardhi tuwalipe, ili wananchi waweze kunufaika hapo nini hizi hati. Vinginevyo hizi hati hazitatoka, mtu atabaki tu nimepimiwa kwa hati haipatikani. Huo ndio ushauri wangu mwingine.
Naitwa Mheshimiwa Mohamed Rajabu, diwani kata ya Magaoni katika halmashauri ya jiji la Tanga. Natamani kuona kwamba tunaanza kwanza wale ambao wameshamaliza hawana deni lolote, actually kama ni 50 au 70 basi wapewe kwanza hati za ita, wengine wakiona jua kumbe kweli hii issue ipo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, najivunia mahusiano mazuri. Kukwazana kwa wanadamu ya kupo kwa kawaida, lakini sio kufika hatua na, lakini najivunia kwenye viti wangu wote watano tumefanya hilo, na bahati nzuri na ni wasikivu sana, nilikuwa nikiwaeleza kitu wananisikia. Tulishirikiana, of course si tu mwenyekiti wa mtaa Magaoni A, karibu wenye viti wote wa serikali za mitaa ambao wako kwenye kata hii ya Magaoni ambayo kimsingi na mitaa mitano. Kuna mtaa Magaoni A, Magaoni B, kuna mtaa Miembeni A, Miembeni B na kuna mtaa wa Swahili. Na wote hao ni wenye viti, una wenye viti wa serikali za mtaa na wametokana na Chama cha Mapinduzi. So kwenye kanuni zetu, kwenye sheria zetu, kwenye miongozo yetu inataka sisi na wenye viti wa mtaa kukaa vikao vya ODC ambavyo kimsingi ndio vikao vya vinajadili maendeleo kwenye kata. Na si kujadili tu, ni vikao ambavyo pia vinapokea kero, changamoto za kwenye mitaa, ambapo wenye viti sasa kwenye ODC wanaleta zile kero zao na changamoto zao kwenye mitaa yao. Kwa vikao vile vinakuwa kama vikao vya kawaida tu, vinakuwa na agenda nyingi, kunakuwa na wataalamu wengi, kunakuwa na afisa afya, afisa mazingira, mtendaji wa kata ambaye ndio mkurugenzi wa kata yetu ambaye anamwakilisha mkurugenzi kutoka jiji kule, mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wa maendeleo wa kata ile. Kwa hiyo kero zile zinapofika zimeainishwa, basi kuna zile ambazo kimsingi tunazitatua wenyewe, lakini kuna nyingine sisi uwezo wa kutatua ni ndogo, tunazihitaji bajeti, so tunabidi tuzibebe tuzipeleke halmashauri kwa kupitia kiongozi ambaye ni mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Na anazipelekaje mheshimiwa diwani? Kwa utaratibu wetu sisi wa halmashauri, kila baada ya bajeti kuna kuja barua kutoka mkurugenzi ikiainisha kwamba vikao vya ODC vikae kwa kujadili vipaumbele vya kata ambavyo vitakuja kwenye halmashauri kuandaa nini? Kuandaa bajeti. So unapofika kipindi kama kile, mtendaji anapokea barua, anampa taarifa mheshimiwa diwani, na tunakaa tunapanga kile kikao siku gani, tunawapa taarifa mheshimiwa mwenyekiti, na tukiwaambia kabisa kwamba mkija huku mje na vipaumbele vyenu. Kwa hiyo kila mwenyekiti wa mtaa eneo analotoka anajua kipaumbele chake ni kipi, ambapo yeye amekaa na serikali yake ya mtaa kule kwenye vikao vyao vile vya kikanuni vya kila baada ya miezi miwili nafikiri mitatu wanakaa. Sasa wao wanaleta, ukija hapa sasa tunakaa. Lakini wao pia wanaponishauri jambo au wanapofika hatua kuna kitu tumekwazana, huwa tunaambizana kwamba hapa bwana pana jambo moja mbili tatu tumetofautiana, lakini tunalimaliza tunakasana. Najua wanadamu hawezi kukaa miaka yote wakakosa huku debe tena tu kwenye nakaa sometimes tunapiga lakini tunashukuru ni wasikivu kwa kweli. Kwa upande huo wa mahusiano hayo Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Kwa majina naitwa Kibodi Alfani, mjumbe wa serikali ya mtaa Magaoni A. Namuomba Mungu pindi ambapo atakapopata mwenyekiti wetu amalizie kazi zake ambazo tulizianza alafu bado hazijakamilika, ikiwemo kiwanda cha usakataji wa samaki kilichokuwepo kwenye mtaa wetu wa Magaoni. Mtaa wa Magaoni ulikuwa na vijana wengi wenye matukio, lakini ile ilisababishwa na kutokana na ajira kwa kidogo. Endapo tutapata hicho kiwanda, naona Magaoni itakuwa ni ya kung'ara zaidi. Vijana wengi, na tumeomba wawekezaji wachukue vijana kutokana na mtaa wetu, wasituletee vijana kutoka eneo jingine. Mtaa wa Magaoni mwanzo tulikuwa hatuna kituo cha afya. Kutokana na nguvu za diwani na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa Mama Samia ametuunga mkono, sasa hivi tuna kituo cha zahanati pale. Kwa hiyo wamama wengi hatupati tena muda wa kwenda mbali, tuko pale. Lakini kile kituo bado tunaomba tuongezewe nguvu, angalau tupate japo chumba kimoja cha wamama kuzalia pale.
Kwa jina naitwa Anderson Filipo. Mimi ni mkazi wa hapa Magaoni. Yamkini kwamba kitu ambacho mimi nimekiona kama kero kwenye hasa viongozi wa serikali za mitaa, hasa hawa wenye viti. Hawa wenye viti wamekuwa hawawezeshwi. Kuwezeshwa ni kama vile kupata posho. Unajua posho inampa mtu motisha, na kama mtu hupati motisha, ina maana kwamba hata ule utendaji wa kazi unakuwa ni mzito kidogo. Na kama utakuwa ni mzito, lakini hawa watu wanafanya kazi kwa moyo. Ule moyo ndio unaofanya hata unaweza kuona kwamba ndipo serikali inaweza ikajinasibu kwamba tunaweza, lakini kuna watu wanafanya kazi kwa moyo. Lakini kama wangekuwa wanawezeshwa, yamkini kwamba wangefanya zaidi. Moja, kwa mfano kama hapa Magaoni. Hapa Magaoni mimi toka nimehamia hapa nahisi kwamba huu kwangu ni mwaka kama wa 22. Hizi barabara unazoziona ambayo umepita wewe leo, si kwamba barabara zilizochongwa kwa kutumia katapila, bali ni barabara ambazo zimetengenezwa na miguu ya watu, pengine na magari ambayo yanakuja kwa ajili ya kuleta vifaa vya wananchi. Lakini kama kungekuwa labda pana namna yoyote vile wamewezeshwa, yamkini kwamba hata hizi barabara leo ungeziona zina utofauti, lakini huwezi kuona utofauti wa barabara. Yamkini kwa nini? Ni kwa sababu serikali haijawawezesha wenye viti wa serikali za mitaa. Hilo mimi ndio kero kwangu.
Kutoka hapa katika kata ya Magaoni A jijini Tanga nchini Tanzania, langu mijina naitwa Nasri bin Nasir. Endelea kubakia nasi, endelea kusalia nasi wakati mwingine tena tukutane. Five Brothers Media, hii ndiyo Five Brothers Entertainment Tanga.